Yes, mambo vipi ndugu mdau? Karibu katika chaneli ya Lyata Tech. Basi katika video ya leo nimekuletea application bomba kabisa kwa ajili ya kuedit picha na ukaweza kupost picha zako katika Instagram, ukapata followers wengi, ukapata na likes nyingi. Basi application hii inaitwa Adobe Lightroom na inapatikana katika Google Play Store. Nimekuwekea link katika description kwa ajili ya kwenda kuidownload. Kwa hiyo tutaifungua hiyo application ya Adobe Lightroom ili tuweze kuedit picha kabisa ikawa fresh, ikawa nzuri, ikapendeza na ukaipost katika Instagram page yako ukapata likes nyingi na followers wengi. Kwa hiyo tufungue moja kwa moja bila kupoteza muda. Basi hii ndo Adobe Lightroom kama inavyoonekana hapa. Utakachokifanya kitu cha kwanza, utakuja hapa kwenye hii alama ya jumlisha ili uupload picha. Picha yetu ndio hii hapa ambayo ipo katika gallery, utaadi hapa. Baada ya kuadi, utakuja sehemu inayoitwa all photos hapa. Kwa picha yetu tutaikuta hapa, uta click. Kwa sasa hii hapa ndo sehemu kwa ajili ya kueditia picha yetu. Ukiangalia hata hapa pia inaonyesha ipo katika modi ya editing. Kwa hiyo kitu cha kwanza utakliki hapa ili uweze kufanya contrast, ufanye highlight ya picha ili uongeze shadows na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutaanza na exposure hapa, tutaisogeza hadi kwenye 0.9 hivi. Utakuja kwenye contrast pia utaisogeza kama unavyoona ile giza giza inapungua, panakuwa picha inakuwa ni clear, yani kama nyeupe fulani hivi. Utakuja kwenye highlight hapa, kama unavyoona kweli picha inabadilika, inang'aa, inakuwa na muonekano mzuri. Utakuja sehemu ya shadows, vivuli, kukifanya kivuli kisiwe kikubwa sana. Ya, utakuja kwenye white utasogeza hadi kwenye 30 au 32 hivi. Utakuja kwenye blacks kwamba kuondoa ule weusi weusi usiwe mwingi sana. Ya, kama unavyoona picha imekuwa nyeupe na imekuwa clear. Baada hapo utakuja hapa sehemu ya temperature, lakini temperature ni vizuri ukaiacha au ukaisogeza hadi kwenye 4 hapo. Alafu kuja tint hapo, utakuja vibrance ya utakuja saturation utasogeza hadi kwenye -1. Baada hapo utakuja sehemu hii hapa ambapo utaweza kuseti texture, utaseti clarity hapa, dehaze namna hiyo hapo, alafu then vignette. Baada ya hapo utakuja kuseti Feathers na roundness. Yeah. Baada ya tutakuja hapa, lakini hapa sio muhimu sana, unaweza kushuka hadi chini hapa. Ya, basi picha yetu tayari tushaiedit kama unavyoona imekuwa clear kabisa, ni tofauti na ile picha ya mwanzo. Kwa hiyo kuiexport au kuipeka kwenye gari, utakuja upande wa juu kulia kwenye kona kuna vidoti vitatu hapa. Utakuja hadi sehemu panaitwa save to device. Kwa hiyo tuta save to device at highest available quality. Hii hapa, kwa hiyo tutapiga okay hapo. Baada ya hapo basi tuingie kwenye gallery tuione picha yetu inaonekanaje baada ya kuwa edited kwa kutumia Adobe Lightroom. Kwa hiyo hii ndio picha yetu ambayo tumeiedit kwa kutumia Adobe Lightroom, ambapo ni tofauti kabisa na hii picha ya mwanzo ambayo ilikuwa imekuwa imported as an original picture. Kama unavyoona kabisa ni tofauti. Hii ni clear na hii hapa sio clear. I hope umeenjoy na umeipenda video hii. Basi usisite kusubscribe, ukashare na kucomment video hii na wengine waipate. Asante sana.